Wasomaji wale wa Biblia, Marko sura ya kwanza mstari wa 15.
Akasema, wakati umetimia,
Akasema, wakati umetimia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, na kuamini Injili.
tubuni Na kuamini nini? Wakati tulionao wapendwa, sio wa kupoteza. Wakati tulionao sio wa kucheza. Wakati tulionao sio wa mzaha. Ni wakati wa kutubu na kuiamini Injili kwenye maisha yako, ili Injili iondoe laana kwenye ukoo wako, ili Injili iondoe laana kwenye kizazi chako. Ni wakati wa mwisho. Na ndio maana unaona leo kuna ndoa za jinsia moja, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Kuna wengine vijana wako humu kanisani, na walipoanza kuingia kwenye masuala ya mahusiano wakaanza kuwaingia wanawake kinyume na maumbile. Umejitengenezea laana na hautaki kutubu, umechukulia kama sehemu ya sifa, lakini umetengeneza laana kizazi baada ya kizazi. Kama sio watoto wako kuwaingilia wengine, watoto wako wataingiliwa. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Uliwaingilia watoto wenzio kinyume na maumbile, na watoto wako uliowazaa hawa wa kiume wataingiliwa, hawa wa kike wataingiliwa. Sasa baada ya wakati umeijua Injili, utubu, utengeneze na Mungu, ili ndilo lilifanya lisiende kwa watoto, umekaa kimya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Inawezekana nimekuja na injili ngumu, lakini nataka upone kwa jina la Yesu aliye. Yesu akasema, sio binadamu mwingine. Yesu akasema, haleluya, akasema wakati umetimia. Wakati sio bado, wakati umeshatimia. Wewe kuachana na mambo hayo unayofanya, wewe kuachana na hizo tabia unazozifanya, wewe kuachana na huo mwenendo usiofaa ambao unauendea, ni wewe kuacha. Unajua wewe mchungaji wako hata hajui. Nikwambie mpendwa, kuna wengine anatoka hapa kwenye Mlandizi Kusini, mchungaji wako hajui. Nenda kupiga simu mchungaji, niko nyumbani, kumbe kwa Mlandizi, kumbe kwa Mbagala. Siri unayo mwenyewe, kama umeacha dhambi au haujaacha dhambi, siri iko moyoni mwako mwenyewe. Kama unawaambiaga tu watu nimeacha, huku bado unafanya, siri iko ndani ya moyo wako